Msemaji alisema kwamba wenyewe wanaiona Simba kama timu tishio. Mzee wangu umesema kwamba hii ni dabi nyepesi sana. Kipi kinakupa jeuri?
Unapoingia vitani huwezi kumdharau adui yako. Unakwenda naye na utampa maneno mazuri ya kumvuta. Amesema si tishio, kwa hiyo ataamini ni tishio, kumbe sio tishio. Huwezi kusema kwamba unakwenda kucheza na mwenzio usema huyu hamna kitu. Lazima utampa maneno mazuri naye apate confidence kidogo.
Kwa mtego huo.
Huo mtego.
Kwa hiyo kila ukipimia pimia hivi unaona kabisa raundi hii pia mi mechi kwa sababu mpewa wazee maana inabidi mkaplus pale, sio kupunguza.
Labda kwanza nirudi kwenye swali lako la kwanza kabisa ulisema kwa nini tumepewa wazee.
Ehe.
Sawa.
Ameambiwa mkifungwa na kwenu.
Mnatakiwa kukumbuka kwamba hiki ulicho nacho kimetokana na misingi ya wazee.
Eh.
Yaani kwamba miongoni mwa hao wazee tunaowapa hiyo timu ndio walikuwa wanachezea huko, ndio walikuwa wanaongoza.
Mm.
Na hakuna maana nyingine yoyote ya ushirikina wa nini isipokuwa ni kwamba heshima kama ambavyo tumempa mchezaji, sasa tuwape wazee.
Mm.
Na iko siku vile vile tunasema tunawapa watangazaji.
Yani mechi atakao watangazaji.
Naam, hii mechi ya watangazaji. Ndio hivyo. Kwa sababu sisi hii ni timu ya wananchi.
Mm.
Naam. Ndio.
Mzee wetu Nyika, manake Nyika yule ambaye alikuwa Yanga yule.
Mimi ndio babake mzazi.
Ah.
We, kumbe baba. Yanga tangu mwaka gani mzee wetu?
Kwa hiyo mimi tangu 77, kwa sababu ile timu inazo sasa ni ya ukoo.
Mwangaya. Sogea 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 sasa kidogo tu adjust.
Ongea ivute hivi. Ivute tu hiyo nasogea.
Mwangaya, ivute tu hiyo inasogea. Kwani nakubaliana kwamba kwenye boli huku kuna kamati za ufundi?
Kamati za ufundi hilo inatamkwa watu kwamba kamati ya ufundi, mpira unachezwa uwanjani. Hiyo kamati ya ufundi uwanjani haingii,
Game iliyopita 5 hawakupewa wazee. Saizi ngapi?
ila alipewa mchezaji. Ni heshima kwa mchezaji.
Saizi ngapi?
Mimi kama mzee ombi langu kutoka 5 zifike hata 3.
Mbona umepunguza sasa?
Ni maoni yangu mimi kama mzee.
Ndio uzee dao wenyewe sasa.
Yani zifike 3 tu.
Lakini kuna ile miaka ya nyuma kabla tujaja huku saizi kidogo kidogo tunaanza kubadilika kwenda kwenye modern football.
Mm.
Inapofika mechi ya dabi watu walikuwa wamezoea Yanga Moro, Simba Zenji.
Simba Zanji.
Lakini saizi kuna mabadiliko kwamba watu hii game imeshakuwa ya kawaida.
Yani hapo ndugu mtangazaji ni kwamba kambi ya Yanga kwanza, naweza nikasema Afrika Mashariki hapa haipo kambi kama yenye utulivu kama ile ya Avic Town.
Kule Avic Town.
Huo ni ukweli usiopingika kwamba ni kambi moja yenye utulivu. Kwanza wachezaji wana enjoy, kila kitu kipo pale.
Fulu kipupwe.
Sasa utaanzaje kuhangaika? Tangu Yanga ameenda Avic Town, angalia matokeo yanayotokea. Kila mechi tu ni kufunga, ni kufunga, ni kufunga, ni kufunga mpaka ilipofikia saizi hapa.
Au mtangazaji ulitaka Simba waende Mo Arena Bunju
Ndo sehemu yao wanapofanyia mazoezi.
wakaweka kambi kule?
Kwamba haiwezekani.
Watalala wapi? Hata nyumba zilizojengwa na wananchi kule hazijapauliwa, sasa watakaa wapi? Kiwanja wanashinda mbuzi mle. Kwa hiyo wana haki ya kwenda Zanzibar kwa sababu hawana sasa.
Kwa vipi pale pamekamilika.
Yanga aende kufanya nini pale alipo tu?
Mm.
Kama ni maji ameshavuka tayari Kigamboni huko Avic Town.
Walidi,
Walidi.
hebu tupangie kwanza kikosi ambacho tukiweka hata nyumba tunaamka na hela Jumapili.
Panga lipande.
Mimi ningeshauri kwamba kikosi kisipangwe kwa sababu kikienda hewani majina yanaenda upande wa pili. Labda niseme kitu kimoja kwamba usitangaze silaha yako mapema kwamba ninakuja na bunduki, mwenzako atakuja na bomu.
Asi ndio ile kwamba kwenye kwa mfano kwenye ile chama letu sisi tuna chama letu linaitwa Usimpenda Kaja.
Naam. Wale wanaofunga funga mara kwa mara.
Mbavu anakula sijui keche, mbavu na hebu weka vitu mzee wetu.
Nasemaje? Huwezi kutangaza vita mapema kwamba mimi na silaha yangu fulani. Isipokuwa nasema turudi kwenye mada yetu. Mmesema kwa nini msifunge magoli 6, 7, 8? Nataka kusema hivi, Simba sisi wali ni watani. Na kwa hali ilivyokuwa sasa hivi, kama tutawafunga zaidi ya goli 6, nina hakika ngumi kule hata polisi akifika hawezi kuzituliza. Kwa hiyo kwa sababu ni mkubwa mwenzetu, tukipiga sisi tunachotaka ni alama 3. Lingine ulizungumzia habari ya dabi. Hakuna dabi bora iliyowahi kutokea Tanzania kama ile mwaka 1974
Mm.
Hebu mzingatie huyo mzee Lipande, hebu rudia.
iliyopigwa Nyamagana. Nasema hivi, hakuna dabi bora iliyotokea hapa Tanzania kama ile ya mwaka 1974 iliyopigwa Nyamagana.
Nyamagana hiyo.
Mm.
Naam. Ile mpaka dakika 88 Simba anaongoza kwa goli 1.
Nanisikia vizuri?
Yaani mimi mwenyewe nimekula utulivu kwanza najua.
Ndani ya dakika 89, zamani ilikuwa hamna dakika za nyongeza unajua? Uzingatie hilo.
Wewe mzee Lipande, hebu shusha vitu. Kale kanoti tujaja nako leo.
Bila kwambia njoo nyumbani nikupe vitu.
Tuendelee. Wazee dawa bwana.
Ndani ya dakika 88 Simba anaongoza kwa bao moja lililopigwa na Saja. Sawa. Dakika ya 89 na pointi. Gibson Sembuli mtoto wa Morogoro anaweka kitu. Pigwa bao moja zuri mno.
Hapo mtangazaji alikuwa anasemaje? Tupe mtangazaji sasa anapiga kionjo gani?
Tuko pamoja. Ikabidi ziongezwe dakika pale. Zikaongezwa dakika. Sunday Manara kompyuta anapiga bao ambalo linasababisha mtu mmoja mpenzi wa Yanga alikuwa juu ya mnazi na bendera akashangilia na alianguka na akafariki. Hii ndio best of the best ya dabi za Tanzania.
Sasa lile la kwanza,
Na ile, ngoja nimalizie. Ile mechi ilikusanya watu kutoka Uganda, Kenya, Zambia, Ghana. Walikuja pale kuiangalia ile dabi.
Dabi.
Naam, ili ndio best of the best ya dabi kwa Tanzania kati ya Yanga na Simba. Na kama unavyo kitu cha baraka zaidi hapa watangazaji, kama tulivyojieleza, sisi wote hapa ni familia ya Yanga. Mwangaya na familia yake yote Yanga. Nyika na familia yake yote Yanga. Father Lips the Great mzee wa Yanga. Nadhani mnaelewa mzee wa Yanga, unakuzungumza mzee wa Yanga ndio Lipande, hakuna mwingine. Kwa hiyo kila laheri, tunaombea hata wenzetu vile vile wafungwe magoli machache ili wasipigane.
Sawa. Sawa, sisi tunasema kwamba wazee wanautaka na wachezaji pia wanautaka, si ndivyo?